Tukiendelea, baraza la kudhibiti maambukizi ya virusi vya HIV nchini NSC limeitaka jamii kubadili mtazamo kuhusu matumizi ya mipira ya kondomu ili kufanikisha juhudi ambazo ni za kukabiliana na janga la ukimwi. Afisa mkuu mtendaji Dr. Ruth Laibon Masha anasema licha ya kondomu kuwa kifaa muhimu cha kudhibiti maambukizi ya HIV, mitazamo hasi na unyanyapaa wa jamii kuhusu matumizi yake vimefanya vikwazo vikubwa. Kauli hizo zimetolewa kwenye kongamano la kuhamasisha umuhimu wa matumizi ya kondomu katika kukabiliana na HIV na maradhi mengine ya zinaa.
The conversation about condom has been limited by two factors. One, of course, we've mixed up. We mixed up ourselves. When the epidemic came, we stigmatized even a tool that was very, very effective. To date, and Dr. Kate is here, we do not have any other single effective commodity that can prevent new HIV infections, that can prevent pregnancy, that can prevent sexually transmitted infections. So we only have a condom.
We are still not comfortable talking about sex. So I think it will take as long as it will take for us to be comfortable about sexual activities. The day we become comfortable with sex, talking about it openly in the public, we will be able to talk about condoms.
How do we indeed sensitize, again, being culturally sensitive, but making sure that our young people, especially the adolescent girls, young women, are aware that they have a tool to prevent, first of all, the HIV, the STI, but also the unintended pregnancy.
Condom is a tool, a safety tool. Just like umbrella, gumboot, gloves, and any other tool that protect you at workplace. And one of my biggest challenge is to differentiate and to overcome the fear that you are promoting condom and you're not promoting sex.
However, high costs to users, limited availability, accessibility, and negative perception of condoms have created a gap between the number of condoms distributed and the amount needed for populations to protect themselves from HIV, STI, and of course, hepatitis.
Na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameendelea kumsuta naibu wa rais William Ruto, mara hii akilenga michango ambayo Ruto amekuwa akitoa makanisani na katika mikutano ya